Na niko na Ngasa hapa kushoto kwangu, wote tunamjua ni mchezaji wa Tanzania Prisons ambaye mara ya mwisho mimi Ngasa mwana tulionana kwenye michuano ile ya Safari Cup. Leo tumekuja kuonana hapa kwenye Masoko Cup. Michuano hii yote ni michuano ya mtaani. Hebu kwanza mimi nataka nipate experience ambayo wewe unaipata kwenye michuano hii.
Michuano hii ni mizuri. Experience kubwa naipata kwa sababu nakutana na wachezaji tofauti tofauti. So this time kabla tujaenda kwenye pre-season kwa nakuwa niko fit, nakutana na challenge mbalimbali. Yeah, kwa
Bwana, tumeshuhudia kwenye msimu uliopita umefanya mambo makubwa sana ukiwa na Tanzania Prisons. Msimu huu msimu umeisha, tupo kwenye kipindi kile cha thank you, kipindi cha welcome, kipindi cha tunaendelea naye mkataba. Wewe katika sehemu hizo tatu uko kwenye eneo gani mpaka sasa hivi? Thank you au tunaendelea na mkataba ama ni welcome?
Yeah, tunaendelea na mkataba.
Tunaendelea mkataba.
Yeah.
Mpaka muda gani?
Mbakiza msimu mmoja.
Msimu mmoja.
Yeah.
Vipi kuhusu issue za kuongeza mkataba, labda mambo yamekaaje?
Hizi ni nadhani issue za management. Kwa management itakaa itamaliza hizi, sio issue zangu mimi.
Okay. Na ndoto yako kubwa ilikuwa ni kuendelea kumaliza mkataba ama ikitokea timu nyingine kuterminate mkataba na kwenda kutafuta changamoto mpya?
Sisi tuko ofisini. Kama niko ofisini na mimi niko tayari kupokea changamoto yoyote aina yoyote. Kama changamoto zisipokuja nitamaliza mkataba wangu. Kama changamoto zitakuja na nafasi zitapatikana, nadhani management itamaliza kila kitu.
Okay. Na mpaka saizi hamna ofa yoyote iliyokuja mezani.
Bado.
Shida ni nini? Unahitaji mkwanja mrefu ama hujaipata ile timu ya ndoto yako?
Hapana, sio timu ya ndoto yangu. Kikubwa ni kwamba nadhani wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kwa wakati ukifika, timu yoyote ikija, watakaa mezani na management.
Okay.
Nitaondoka.
Lakini unawishi msimu ujao ucheze nje ya Prison?
Yeah, of course nawishi nicheze nje, ndani, pote. Popote ambapo itawezekana nitacheza.
Okay. Hebu nipe kitu cha utofauti ambacho umekipata kwenye msimu ule ambao umetamatika hivi juzi juzi tu hapa. Changamoto, lakini pia aina ya ligi ambayo tumeipitia ndani ya msimu. Ni ligi ambayo ilikuwa ya design gani kwenye nyinyi wachezaji? Ngumu ama?
Of course sio kusema ligi ilikuwa rahisi, ligi ilikuwa ni ngumu sana. Ligi ilikuwa ni ngumu sana, kila timu ilijipanga. Ya, na kila timu ilikuwa iko vizuri. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kwa kile tulichokipata. Ila nimekutana na challenge nyingi sana kwa sababu ndio first time naingia kucheza NBC Premier League na nimekutana na changamoto ambazo ni tofauti tofauti. Kwa hiyo lakini huwa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu baada ya yote au kabla ya yote, kwa sababu naamini kwamba challenge ni sehemu ya kunijenga. Na niko kwa ajili ya kujifunza zaidi.
Okay. Mpaka sasa hivi eneo ambalo unalocheza hamna mchezaji yoyote ambaye amekaribishwa mpya?
I say wapo. Wapo wamekaribishwa wapya, wametambulishwa wapya. Yeah.
Kuna ugumu kiasi gani ambacho unachoona kwamba wewe upo kwenye hilo eneo lakini kuna mchezaji mpya analetwa? Una kitu cha kwanza ukiona ametambulishwa mchezaji kwenye timu yako ambaye anacheza kwenye nafasi yako, kitu cha kwanza au swali la kwanza unalojiuliza ni lipi?
Ni kwamba wanahitaji tuongeze nguvu katika eneo lile.
Kwa hiyo unakuwa huna wasiwasi wowote?
Sina wasiwasi wowote kwa sababu mwalimu yupo, mwalimu ndio atakaye decide nani aanze, nani afate na nani acheze kwenye position ile. Kila mmoja atafuata maelekezo ya mwalimu. Ikiwa nimepata nafasi nitaonyesha kile nilicho nacho, ikiwa nimepata nafasi nitajifunza kupitia wao niweze kufikia malengo yangu.
Okay. Kwenye soka hili sasa la mtaani, umekutana na changamoto gani ambazo vijana wengi wanazozipitia katika kutafuta ule utobo wa kupenya kwenda kwenu nyinyi ambako nyinyi mpo sasa hivi?
Changamoto ni nyingi, ni kwamba vijana wengi wanatafuta fursa kama sisi wenyewe kuweza kucheza Super League. Lakini nimeona wanaonyesha wanapambana, na kama kuna watu wanaona hivi vitu wawape support na wenyewe waweze kufikia malengo yao, kwa sababu ni ndoto ya kila mmoja kucheza Super League. Yes.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante, nashukuru.